Ya kusema ni ligi kuu tu kuna waamuzi wanaonewa, kumbe hadi kwenye michezo ya kawaida kuna hayo makosa ambayo yanaendelea.
Ya, ulikuwa ni nje ya uwanja, ulikuwa na tension kubwa. Ya, bila shaka Stand walijiandaa kwa sababu walikuwa wanafahamu wanakwenda kucheza na timu ambayo licha ya kwamba ilipoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prison, lakini haikupoteza kinyonge. Sambuzi akimtania yule jamaa afisa habari wa Stand, anambia bwana ulijaza wanafunzi.
Wa stendi. Wanafunzi.
Kwa hiyo kaleta wanafunzi wajae kwenye mechi yao.
Wengi sana. Hakuna haja ya playoff ya kuchezwa, yani timu ya ligi kuu na timu ya hii, kwa sababu wanaona kama timu za huku zinaonewa.
Okay. Sawa, hiyo concern nimeipenda na ni nzuri pia.
Kwamba zicheze tu.
Lakini tukumbuke pia hata Mashujaa wakati anapanda alimshusha mtu wa ligi kuu.
Maneno yalisemekana, zikasema kwamba labda ni uvumi tu, Ibenge kuja ndani ya Azam haiwezekani. Rasmi amesaini mkataba na Azam, ni kocha mkubwa.
Yeah, mimi niliwahi kusema hivi, kocha yoyote barani Afrika ambaye anatamani kuwa na future nzuri ya mpira hawezi kukataa kuifundisha Azam. Sio kwa sababu ya labda ni club tajiri, hapana. Facilities ambazo wanazo kwa ajili ya wachezaji.
Sajili ambazo wanazifanya. Martin tunamuona ambaye anaenda, yani anaenda kama anaenda kuleta ile testi mpya ya Arsenal kwenda kuchukua ubingwa, maana imekuwa ni historia kwao na nafasi ya pili.
Of course Arsenal wamekuwa wakijitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wanaweza kuwa na timu bora. Unajua kila msimu Arsenal wanapitia wakati mgumu sana.
Yes, wakati mwingine tena tumekutana ndani ya studio za FGA TV na kipindi hewani ni Sport Recap, ambapo tunakuongelea mambo yote ya kimichezo ya ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo kubwa zaidi tutaongelea kwa upande wa kitaifa, tutaongelea swala la playoff ambayo inaenda kuchezwa siku ya kesho. Fountain Gate akienda kujiuliza mbele ya Stand United, kipi akifanye, kipi kifanyike ili aweze kusalia ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini upande wa kimataifa tutaenda kuangalia zaidi upande wa sajili ambazo zinaendelea kufanyika, lakini vilabu mbalimbali vya barani Ulaya vinaendelea kufanya maboresho kwenye eneo la kikosi chake. Naye kuendesha kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mchambuzi ambaye atakuletea mambo yote kiundani zaidi. Si mwingine ni Kiepo Benedicto ambaye atakupa uchambuzi wa kiundani kuanzia kitaifa lakini pia kimataifa. Usitoke, endelea kufuatilia FGA TV, lakini endelea kusikiliza na kutazama Sport Recap. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV lakini mfuatiliaji wa Sport Recap, na kwa kwanza tunaanza habari za kitaifa ambapo tunakuangazia mchezo wa Fountain Gate pamoja na Stand United ambayo ndio playoff ya mwisho itakaenda kuamua nani anaenda ligi kuu kati ya Stand United ama Fountain atasalia ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Na unajua kabla ya mchezo huu ambao utaenda kuchezwa siku ya tarehe 8, mchezo wa kwanza nilipenda testi ambayo Stand United walionyesha mbele ya Fountain, lakini wingi wa mashabiki, lakini kuna mambo mengine yameongelewa, masuala ya waamuzi, makelele ya mashabiki wa Stand, kuna uonezi. Kwanza uliuonaje nje ya uwanja ule mchezo ulikuwa namna gani? Kwa sababu kama mashabiki tuliona waliujaza uwanja, lakini yale maneno ya kusema ni ligi kuu tu kuna waamuzi wanaonewa, kumbe hadi kwenye michezo ya kawaida kuna hayo makosa ambayo yanaendelea.
Ya, ulikuwa ni nje ya uwanja, ulikuwa na tension kubwa. Ya, bila shaka Stand walijiandaa kwa sababu walikuwa wanafahamu wanakwenda kucheza na timu ambayo licha ya kwamba ilipoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prison, lakini haikupoteza kinyonge. Na sio timu ambayo ilikuwa ni ya kawaida, kwa sababu unakuwa na timu ambayo unakwenda kucheza na wachezaji ambao wachezaji wake wameweza kucontribute magoli. Unakuta ile attacking line kuna wachezaji ambao wamefunga magoli 6, 7 kwenye msimu wa ligi kuu. Maana yake sio timu nyepesi, licha kwamba imekuwa ikipambana kubakia kwenye ligi kuu.
Yes.
Kwa nje ya uwanja nilipenda ile stand, namna ambavyo mashabiki walijaa uwanjani. Mashabiki walikuwa wengi sana, lakini nilimsikia Isambuzi akimtania yule jamaa afisa habari wa Stand, anambia bwana ulijaza wanafunzi.
Wa stendi. Wanafunzi.
Kwa hiyo kaleta wanafunzi wajae kwenye mechi yako.
Wengi sana.
Lakini nilipenda pia reaction za mashabiki. Mashabiki pia walireact vizuri sana kwa namna ambavyo mchezo ulivyochezwa. Ya, tutarudi pale pale makosa ya kiufundi. Ya, sikumbuki kama kuna goli ambalo refa anapaswa kulaumiwa. Sikumbuki.
Mashabiki baada ya yule mchezo, unajua nilifuatilia, ukiangalia mashabiki wa stendi Walikuwa nalalamika sana, labda kuna mmoja nilivyomsikiliza alisema kuna goli ambalo nani Fountain hakutakiwa kupewa kwa maana walivyoona wao waliona kama ni offside.
Ya, nilipenda mashabiki walisema
Umeona? Lakini wengi walienda mbele zaidi kwamba walisema hakuna haja ya playoff ya kuchezwa, yani timu ya ligi kuu na timu ya hii, kwa sababu wanaona kama timu za huku zinaonewa.
Okay. Sawa, hiyo concern nimeipenda na ni nzuri pia.
Kwamba zicheze tu.
Lakini tukumbuke pia hata Mashujaa wakati anapanda alimshusha mtu wa ligi kuu. Akamshusha chini yeye akapanda ligi kuu NBC Tanzania Bara.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho nataka kukisema hapa ni nini? Stendi kuna kitu kimoja ambacho wao walikifanya. Ukiangalia ile mechi, tension kubwa ilikuwa ni nje ya uwanja. Walifanikiwa nje ya uwanja. Je, ndani ya uwanja una hiyo quality ambayo itakwenda kuamua? Tumewazungumza Fountain Gate ambao wao waliwatoa kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup. Lakini ukienda katika mechi husika yenyewe sasa ndani ya uwanja kulikuwa na yani kati yani ile quality ya Stand na Fountain ilikuwa ni mbali sana. Na kuna wakati unashangaa kuna makosa ambayo Stand wanafanya, ingekuwa ni timu ambayo ina accuracy kubwa katika ile mchezo walikuwa wanafunga magoli mengi, 6, 7, walikuwa wanapata Fountain. Lakini kwa sababu tu Fountain nao pia hawakuwa na ule ubora mkubwa ambao tunaozungumza. Kwa hiyo ilikuwa kuna wakati ukitokea hapa katikati Fountain wakifanya safari ilikuwa ni rahisi kwa kuwafikia katika lango lao. Kwa wakati wao wanasema kwamba wakilaumu wa marefa wakianzia hapo ubora pia haukufanana. Lakini kitu kingine cha pili, hawa ambao wanakataa huu mfumo leo wanalia huu mfumo wa timu za ligi kuu kucheza na timu za championship.
Na timu za
Hawa hawa ndio waliopiga kelele pia kwa wakati kwamba haiwezekani kwamba timu za ligi kuu zicheze na za ligi kuu tu, za championship tu, wakakataa. Kuna wakati wakataka hiki kitu ambacho leo kipo.
Kipo ya.
Sasa sioni kama kuna sababu ya wao ambao wanajaribu kuitengeneza. Kwa Stand binafsi walijitahidi nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja walizidiwa pakubwa sana. Mashabiki watazungumza kwa sababu ni watu ambao wapo pale na watazungumza tu.
Kwa upande wako unaona ipi sahihi kwamba zicheze timu za ligi kuu tu peke yake zitoane zenyewe na upande wa championship zicheze peke yake, au tuweke kama hivi tunavyofanya sasa hivi?
Ya, binafsi nilikuwa natamani sana kuona kulikuwa kuna haja ya hii mikondo sijui kurudia mara mbili mbili playoff. Wa ligi kuu na ligi kuu akishacheza akishapoteza ameshuka.
Imeisha.
Huyo playoff wa championship naye akicheza akishapanda amepanda. Nadhani hakuna haja ya kurudia mara mbili mbili. Yaani kama kuna kitu tunajaribu kukitafuta.
Tuna
Kwa ni mfumo ambao kimsingi kwa maoni yangu unawaumiza hawa championship kwa sababu ya vitu viwili.
unaumiza.
Yaani kwa namna yoyote ile timu inayoshuka ligi kuu sio timu ambayo inapanda kutoka championship. Na ndio maana leo tunawataja timu ambazo zimepanda. Tunawataja timu kama Mbeya City, tunawataja Mtibwa Sugar. Lakini hawa hawa Mbeya City na Mtibwa Sugar ukiwaletea timu ya ligi kuu hapa, labda Mashujaa, wanaweza kupata shida kwenye kupata matokeo. Lakini kule timu tunasema ni timu bora. Kwa kwangu mimi binafsi naamini huu mfumo ambao upo hauwezi kuwa mfumo ambao unaweza ukabadilika haraka haraka, lakini mamlaka zinaweza zikaangalia wafanye nini.
Sawa, sawa. Lakini tukiachana na Fountain pamoja na Stand United kwa sababu bado kesho wana siku, tuna siku ya kuiongelea. Azam FC wamekuwa ni kama timu ya kwanza kuanza kufanya sajili, naweza nikasema, lakini timu ya kwanza kutambulisha jezi ambazo watatumia. Binafsi yangu jezi za Azam nimependa nyeusi.
Ile Fed Kit.
Ile jezi ni iko vizuri.
Kali.
Lakini upande wa kwenye jezi, lakini tuongelee kwa suala la kocha. Maneno yalisemekana zikasema kwamba labda ni uvumi tu, Ibenge kuja ndani ya Azam haiwezekani. Rasmi amesaini mkataba na Azam, ni kocha mkubwa.
Yeah.
Matokeo mazuri tumeyaona na vilabu vikubwa ambavyo kavifundisha. Atadeliver nini ndani ya Azam ambayo ina kila kitu ambacho Ibenge amekisema kwenye interview yake?
Yeah, mimi niliwahi kusema hivi, kocha yoyote barani Afrika ambaye anatamani kuwa na future nzuri ya mpira hawezi kukataa kuifundisha Azam. Sio kwa sababu ya labda ni club tajiri, hapana. Facilities ambazo wanazo kwa ajili ya wachezaji. Kwa hiyo Ibenge kuchukua dili hili, nina uhakika angeweza kuchukua dili la club yoyote, kwa sababu Yanga hawana kocha sasa.
Yeah.
Wanatafuta kocha. Na kwa taarifa za ndani kwamba walijaribu kumapproach Mokwena, lakini Mokwena alivyouliza kuhusu facilities, alivyoona kwamba hakuna facilities, alikatisha.
Ule yale maongezi ya
Yeah, of course, yeah, alikatisha yale mazungumzo Ajili ya kuja kuifundisha Yanga. Kwa maana yake makocha pia wanaangalia, unajua wachezaji kufanya vizuri lazima uwe na training facilities nzuri ili kumsaidia mchezaji aweze kupata vitu vizuri.
Kila kitu ambacho ya
Kwa kwangu mimi Ibenge ni mwalimu mkubwa, ila kuna vitu ambavyo pia najiuliza. Yeah. Mara kadhaa tumeshuhudia watu wakilalamika Azam wanamkazia sana Yanga, kwa Simba wanalegeza. Je, Ibenge ataweza kuseti standard ya kuwakazia wote? Hiki kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mara kadhaa tumekuwa watu wakilalamika kwamba Azam hawana watu wa mpira ndio maana wanashindwa kucompete kwenye ubingwa. Swali la msingi, je, hawa watu wa mpira watakuwepo wakati wa Ibenge na vitu vingine vingi? Kwa mimi naamini ni mwalimu ambaye anafaa na anaweza kufanya kitu katika nyakati kama hizi.
Ibenge tuna muda naye mzuri, msimu mzima tunaye, lakini pia Azam tuwapongeze kwa kuzindua jezi ambazo kiuhalisia naona kuna mabadiliko ambayo yanaonekana kwenye uongozi wao, lakini na vilabu vingine tunasubiria tuone watajipanga vipi kwenye mambo ya usajili, lakini
Yeah, of course. Na Azam pia tayari wameshamtangaza Lameck Lawi, lakini Himid Mao Mkami pia yuko mbioni kama ilivyokuwa Aishi Manula.
yes.
Kwa hiyo
Kwa hichi kipindi cha pre na cha pre-season tutaendelea kuongelea masuala mengi ya usajili, lakini kocha wa Azam FC sasa hivi ni Ibenge ambaye ni kocha ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana.
yeah.
Taarifa ya Azam FC pamoja na Fountain Gate inatufungia kurasa yetu ya kitaifa. Twende break fupi, tukirejea ni kitaifa ambapo tutaongelea na kwa barani Ulaya wanaendelea kuboresha vilabu vyao kwa kufanya sajili mbalimbali. Mtazamaji wa FGA TV na mfuatiliaji wa Sport Recap, tumerejea tena na sasa ni uga wa kimataifa zaidi ambapo tunaangalia sajili mbalimbali ambazo zimika ama maboresho ambayo yanaendelea kuyafanya vilabu vya barani Ulaya. Na kubwa zaidi Arsenal ambao wamekuwa na mfupa mzito wa kwenda kuchukua kile kikombe cha EPL. Maboresho wanayofanya sasa hivi Arsenal, sajili ambazo wanazifanya, Martin tunamuona ambaye anaenda kama anaenda kuleta ile testi mpya ya Arsenal kwenda kuchukua ubingwa, maana imekuwa ni historia kwao na nafasi ya pili. Unaiona hiyo usajili ambazo wameendelea kuzifanya za tukianza hii ya Martin Zubimendi?
Of course Arsenal wamekuwa wakijitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wanaweza kuwa na timu bora. Unajua kila msimu Arsenal wanapitia wakati mgumu sana. Unajua kwa miaka hii ya karibuni at least Arsenal unawaona wanakaribia hata kwenye ubingwa. Yaani unawaona wanakaribia.
Wanakaribia
Yeah, wanapambana lakini huu msimu yani kila msimu unavyoisha kama tujaribu msimu mwingine. Kila msimu unavyoisha tujaribu msimu mwingine.
msimu mwingine ya.
Kwa hiyo umekuwa ni wakati mgumu sana kwa Arsenal. Lakini tunafahamu msimu uliopita walijitahidi sana kwenye Champions League wakafika semi-final bila shaka, ambao waliondoshwa na PSG.
Yes.
Yeah. Lakini pia tunazungumza katika EPL wakimaliza nafasi ya pili, walipambana sana kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Ya pili ya. Yeah.
Tukawaambia subiri msimu ujao, msimu ujao ukaja, lakini mambo pia yakawa magumu. Unajua watu wanaweza wakajiuliza, Arsenal sio timu ambayo ilikuwa inaweza kutumia pesa kubwa kwa ajili ya kusajili. Yeah. Hata wakati ule Arsene Wenger ambaye alikuwa kocha wakati ule alikuwa analalamika. Alikuwa akipeleka majina kwa management wale ile first class player, hapewi mchezaji ile first class. Anapewa mchezaji wa daraja la pili au la tatu. Kwa sababu ya walikuwa sio watu ambao wanaweza kuwekeza pesa kubwa kwenye kusajili. Lakini baadaye Arteta alipokuja kuchukua kibarua cha Arsenal, miongoni mwa vitu ambavyo aliwaambia ni kama kweli tunataka tukashinde ubingwa, tuingie sokoni tusajili wachezaji. Lakini wakamwambia sisi hatuwezi tu kuingia sokoni haraka haraka. Cha kwanza tutengenezee cream nzuri ambayo itapatikana kutokana na academy yetu. Na ndio maana unakuta wakati wa Mikel Arteta kuna watoto wengi kutoka kwenye academy wamekuja wakafanya vizuri sana. Kina Eddie hawa wengi sana ambao wametoka academy wamepanda, na leo tunamzungumza Lewis ambaye leo Real Madrid wanatamani kumchukua, lakini zao kutoka academy. Kwa hiyo cha kwanza kama tuhakikishie kutakuwa na ubora mkubwa kutoka kwenye academy yetu, ili tukichanganya ile cream ya kutoka kwenye academy na usajili mpya, tutaweza kwenda kutengeneza timu ambayo itakuwa bora. Ya Arteta kwa wakati wake alijitahidi, akafanya kazi kubwa sana. Kuna wakati alikuwa ana introduce baadhi ya watoto kucheza, hadi unasema huyu mtoto ni mzuri sana.
Anafanya vizuri. Kwa alijitahidi katika eneo lile. Kwa baada ya wenzetu kwenye mpira huwa wanakuwa na phase zile za mabadiliko. Kuitoa Arsenal kutoka katika nafasi ambayo ilikuwa ni ngumu kuwakuta wakishiriki UEFA, kuwaleta kwenye kushiriki UEFA Champions League, wakakompete pia kwenye ligi misimu kadhaa mfululizo kwa ushindani wa hali ya juu, lakini pia kuweka katika position ambayo unaweza kusema kila mchezaji anaweza akatamani kuja kuichezea Arsenal. Hiyo ilikuwa ni transition kubwa kutoka chini kwenda juu. So wamefika katika eneo ambalo walihitaji kufanya kitu. Na ndio maana miongoni kwenye maboresho ambayo Arsenal waliyafanya ni kuboresha ile management. Wakamuongeza Beta ambaye amekuwa ni miongoni mwa watu wakubwa wakisaidia kutrack zile transfer za wachezaji kutoka katika klabu mbalimbali kwenda Arsenal. Arsenal walikuwa golini na David Raya, lakini katika maboresho yao wamemuongeza Kepa katika eneo la golini. Tunamzungumza leo hii Martin Zubimendi ambaye amecheza Real Sociedad kwa mafanikio makubwa, ameshinda Copa del Rey akiwa na Real Sociedad, lakini pia tunakumbuka alikuwa kwenye kikosi pia cha Spain ambacho kilitoa Euro, miongoni mwa wachezaji bora Zubimendi, yani huwezi kung'ata-ng'ata maneno, mchezaji mzuri sana Zubimendi. Lakini leo Arsenal pia unawasikia wakitajwa wakihusishwa na Victor Gyökeres ambaye akirejea EPL sio sehemu ambayo ni sehemu ngeni kwake. Alishapita Brighton na kufanya vizuri, akaondoka akaenda Sporting CP ambako huko ndio ambako kumemrudisha sasa tena EPL. Tunamzungumza Gyökeres ambaye kwenye msimu huo ameweza kufunga magoli zaidi ya 50 katika mashindano yote. So maana yake sio mchezaji wa wasiwasi. Na kama unafahamu Arsenal katika miongoni mwa vitu ambavyo waliteseka sana ni kuwa na striker mzuri. Arsenal anaweza kudefend vizuri sana, na miongoni mwa vitu ambavyo Mikel Arteta amefanikiwa ni kucheza soka la kujilinda.
Yes. Yeah. Niko kujilinda zaidi.
Yeah. Lakini kulikuwa kuna shida kupata clinical finisher mzuri katika eneo la mwisho. Hasa hasa Jesus alipopata majeruhi ikawa ni ngumu kabisa. Ndio maana Arteta akaanza kumtumia Merino katika eneo ambalo sio la kwake. Yeye ni mlinzi lakini akalazimisha akacheze eneo la kushambulia. Kwa kumpata Gyökeres katika nyakati kama hizi ina maana ya kwamba utahitaji kuwa na timu ambayo una uhakika wa katika eneo la kumalizia. Kwa huu mpango ambao Arsenal wanao, bila shaka ni mpango ambao sio umekuja kwa usiku mmoja. Hii ni transition zetu wanafanya, na ndio maana nitakutolea mfano.
Yeah.
Ukienda EPL kuna klabu kama Fulham. Wao Fulham wakati wanapanda walitafuta mwalimu ambaye anaweza kufanya kitu kizuri, na waliambiwa kila msimu hakikisha tunapanda nafasi, na malengo sisi ni kuwa timu tishio sita hapa EPL.
Ula.
Na unaona wanasogea.
Yes.
Msimu wa kwanza akamaliza nafasi ya 13, 11, msimu amaliza nafasi ya 9. Unaona wanasogea. Kwa hiyo wenzetu wao wanakuwa na plani zile za muda mrefu.
Muda mrefu.
Ya, na hiki kinachofanyika Arsenal leo hii, Victor Gyökeres kukubali kwenda kucheza Arsenal, sio kwamba mtu anaweza kujua sasa Gyökeres akinapata pata makombe.
Yeah.
Wenzetu wanaangalia mipango.
Mipango ya
Timu ina mipango gani? Kwa sababu hatushindi makombe kwa bahati mbaya.
Yeah.
Kutakuwa na mipango ya sisi kwenda kushinda makombe. Kwa hiyo ninaamini ni nyakati ambazo Arsenal wanaweza kufanya kitu.
Unadhani Arsenal sasa tuwadai kombe msimu ujao ama bado tuwape nafasi ya kujijenga zaidi?
Umewataja Arsenal ambao wamefanya majaribio misimu kadhaa huko nyuma. Tunaweza tukawahitaji Arsenal kwa sasa hivi. Arsenal hawana issues yoyote. Kama matajiri wamekubali kutoa pesa kupata wachezaji wenye ubora, maana yake wanataka wachezaji ambao watakwenda kucompete. Yaani tusiwe na sababu za kusema kwamba watoto labda kutoka academy hawajazoea hizi kashikashi. Tupate wachezaji ambao watakwenda moja kwa moja, watatu offer ushindani, mwisho wa siku tupate taji. Kwa hiyo Arsenal kuanzia msimu unaokuja, maana yake, na mimi niseme ukweli tu, hawa Arsenal hawa watu unajua wanawachukulia katika ile hali ya utani. Watu wanasema Arsenal bana, kila msimu hivyo, lakini msimu ujao ni timu ya kuitazama sana.
Yes. Ya kuitazama sana. Arsenal msimu ujao ni timu ya kuitazama sana, maneno yake Kiepo Benedicto ambaye anatufungia taarifa za kimataifa. Lakini hapa tunafika tamati ya Sport Recap ambayo mtazamaji wa FGA TV unaipata hapa hapa kila siku ndani ya FGA TV. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali kwa taarifa nyingi zaidi. Kipindi hichi cha usajili tutakuletea mambo mengi sana, nani anaenda wapi na nani ametoka wapi na nani anataka kufanya nini kwenye michezo zaidi. Niliyekuendesha kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini nilikuwa na Mchambuzi amekuhakikishia mambo yote ambayo umeyapata kwa undani zaidi, si mwingine ni Kiepo Benedicto. Waswahili wanakuambia hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Tumefika tamati, kwa heri.